Daniel sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. Daniel sura ya 6 mstari wa 11. Kama hauna Biblia sikiliza kwa makini. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kitabu cha Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. Maandiko yanasema, basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake.
Hebu tuanze mstari wa 10 ndio italeta maana.
Mstari wa 10. Mstari wa 10.
Ndio.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ndio.
Akapiga magoti mara tatu kila siku akisali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Ilivyokuwa,
Kama
alivyokuwa.
alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni la kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isivyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari zile za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu uliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekane kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu la simba. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu la simba, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliowashtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu.
Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Hebu sema imekuwa kwangu. Sasa maandiko yanasema ukiangalia hii dhoruba ya Waajemi pamoja na mfalme na Daniel, matatizo yalikuwa kwamba kwa nini Danieli anaomba? Kumbuka nchi ilikuwa imejaa wachawi na waganguzi na wapiga bao. Sasa kuna vitu ambavyo walikuwa wanavifanya maishani Vikawa havifanikiwi. Kwa hiyo sosi ikaja ya kwamba ni lazima wapige marufuku watu wote ambao wanasali katika hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daniel alipoiona ile marufuku ya mfalme, maandiko yanasema ya kwamba mfalme akashirikiana na wenzake wakapiga mihuri kwa kuweka oda ya kwamba asipatikane mtu yoyote ambaye anasali. Lakini Biblia inasema ya kwamba Daniel alikuwa anasali mara tatu kwa siku, yaani asubuhi, saa 6 na ile jioni, mara tatu kwa nini? Kwa siku. Malaika, Biblia inasema ya kwamba malaika waliokuwa katika ulimwengu wa roho wakashuka wakaanza kupiga vile vitu vya kichawi. Sasa baada ya malaika walipokuwa wanashughulika na maadui, maandiko yanasema ya kwamba basi Waajemi wakamfuata mfalme wakamwambia ya kwamba kuna mambo yameharibika. Sasa mambo haya ni kwa sababu marufuku tuliyoipiga, Daniel hakupenda kutii ile marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakatafuta pango ambapo simba anakaa. Biblia inasema ya kwamba wakamchukua Daniel wakaenda wakamtupa katika tundu la nini? Wakamtupa katika tundu la simba. Walipomtupa mle ndani, Biblia inasema mfalme alifadhaika sana. Tena abarikiwe huyo mfalme. Akawaambia fanyeni mnavyofanya. Maandiko yanasema wakakamata Daniel wakaenda wakamtupa kule. Baada ya kumtupa, mfalme anatoka asubuhi na mapema baada ya kufunga na kuomba, ndivyo maandiko yanavyosema. Kafunga kila kitu. Akaenda asubuhi kumwangalia Daniel kama amepata dhara. Akamuuliza Daniel, je, Mungu wako hawezi kukuokoa na simba hawa? Daniel anajibu anasema ya kwamba Mungu amefunga makano ya simba wala sikupata nini? Dhara. Kwanza akamwambia mfalme, ukaishi nini? Uishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe nakutamkia uishi milele katika mambo yako yote. Kwa hiyo inawezekana kuna mahali unapita pabaya mpaka umehisi kwamba unataka kumezwa na simba, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba neno hili litaenda kukufungua siku ya leo. Wenda ni ndugu wamejipanga, wenda ni majirani wamejipanga, wenda ni watu ambao wako kwenye ulimwengu wa roho kuwajua wamejipanga kwa ajili ya maisha yako. Nataka nikuambie hicho wanachotumia Mungu ameshatia nguvuni. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kama kuna uharibifu wamepanga, basi utaokolewa kama nani? Danieli alivyookolewa na nini? Na simba. Biblia inasema ya kwamba Mungu akafunga makano ya nini? Ya simba. Wala Danieli hakujua nani amefunga makano ya simba. Ukisoma vizuri, yeye alishtukia tu simba wanakuja wakitaka kumng'ata, wamefunga mdomo. Baadaye ndio Danieli anashtuliwa na mfalme sasa kwamba je, Mungu wako hawezi kukuokoa? Akasema simba walijaribu, lakini wakawa wamefungwa nini? Makano yao. Nyanyua mikono yako juu, sema: E Yesu, kila uadui uliosimama kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kushambulia maisha yangu, huo uadui hautapata nafasi. Naomba usimame kwa ajili ya kunitetea katika jina la Yesu. Usikae kimya adui anapojiinua. Leo hii najikabidhi mikononi mwako kama ishara ya kuokolewa na wewe katika jina la Yesu. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba tafsiri ya Daniel ni kwamba kuna watu wanapitia kwa namna fulani, lakini wanahitaji neno hili liweze kuwafungua siku ya leo na mchana kama huu. Kwa nini? Ukiamini kwamba Daniel aliponywa na Mungu kwenye ulimwengu wa roho, hatimaye kwenye ulimwengu wa nyama na damu, basi na wewe hicho ambacho kinakusumbua Mungu leo atakiondoa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.